Haleluya. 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 Amen. Wangapi ambao wako na furaha siku ya leo? Shangilia Yesu kabisa. Shangilia Yesu kabisa. Amen. Basi Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So nashukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Nataka tuende katika kitabu cha Ayubu na chapter 1 kuanzia mstari wa kwanza. Tukianzia mstari wa kwanza itakuwa ni mzuri. Haya, tusomee.
Kitabu cha Ayubu chapter 1 verse 1. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3. Mali yake naye yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumba wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanayo huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma kuwaita maumbu ya watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongesha sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu. Nitarudia. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake umeisongesha katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguze hayo yote aliyo nayo.
Fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona mtu ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa tajiri sana. Ayubu alikuwa tajiri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona ni kwa nini mtu alikuwa tajiri. Mtu alikuwa tajiri kwa maana ya jambo moja, alikuwa amejua kumwinulia Mungu madhabahu. Ayubu hakuwa na siri nyingine, ni madhabahu alikuwa amemuinulia Mungu. Sasa yale madhabahu ndio Biblia inasema kwamba kupitia yale madhabahu ilikuwa inamlinda, yalikuwa anazidi kuongezewa mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alikuwa amemuinulia Mungu madhabahu. Na tunaona kwa sababu tumepewa tu sehemu ya watoto wake. Upande wa watoto wake anainulia Mungu madhabahu. Ili watoto wake, Biblia inasema kwamba wanaweza kuwa wamemkosea Mungu. Kwa maana Mungu anapoona madhabahu, yakati madhabahu anaona madhabahu, hata kama ako na hasira, ile hasira utuliza. Jambo la kwanza, madhabahu, nataka nikwambie kazi ya madhabahu. Jambo la kwanza, kazi ya madhabahu, ama madhabahu inafanya kazi gani? Jambo la kwanza, madhabahu utakasa.
Amen. Yale madhabahu utakasa. Jambo la pili, madhabahu uprovide. Jambo la tatu, madhabahu ulinda. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo matatu ya madhabahu. Kwa wakati ambapo umejiunganisha na madhabahu hii, jambo la kwanza ni kwamba Mungu anakulinda kupitia haya madhabahu. Mungu anakubariki kupitia haya madhabahu. Unaongezwa kupitia haya madhabahu, unainuliwa kupitia haya madhabahu, unapata ulinzi pia kupitia haya madhabahu, unatakaswa pia kupitia hayo madhabahu. Ayubu akainua madhabahu kwa sababu anasema watoto wake wanaweza kuwa katika shughuli zao, katika karamu zao wamemkosea Mungu, anaweza kuwa wamemkasirisha Mungu, ili madhabahu ya waganga na wachawi na wale wengine wanaabudu majini, si ati majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ati sanamu zimeanza kuabudiwa jana, hapana. Watu wa kuanza kuabudu mashetani, hii ni jambo lilianza kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana, ili wasipate nafasi. Jambo la kwanza, naelewa kuna wale wanamuonea wivu, kuna wale hawataki aendelee, na ulinzi wake ungetoka mahali pengine, ulinzi wake ungetoka kwa madhabahu, ulinzi wake unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo akamuinulia Mungu madhabahu. Biblia inasema kwamba kumbe unapokuwa katika madhabahu, wakati unajiunganisha madhabahu kama hii, shetani hawezi kukuona. Haleluya! Shetani hawezi kuona ndoa yako, shetani hawezi kuona hata watoto wako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Unajua kuna mambo ambayo wewe unaweza angalia uone kama ni kawaida. Unaona tu wewe unaona tu unakula, unaona tu unalala, hata kama huna mambo mengi umefanya, lakini uko mzima. Wewe hujui, kumbe ni madhabahu inakutetea. Kuna nguvu zinakutetea usiku usizioni. Haleluya. Mtu anaweza kuona haone hili ni jambo tu la kawaida. Anajua si kawaida wakati ambapo anajitenganisha na yeye madhabahu. Ndio mambo inakuja naanza kusema hii mambo imekuwa kumekuwa kwa maana hapo wakati umejiunganisha na madhabahu hii, umeunganisha wewe, umeunganisha familia yenu, hata wengine wazazi wao wanalindwa na hii madhabahu, wengine makazi zao wanalindwa na hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na niona kwamba shetani anafanya juu chini, haone vile anaweza kukuondoa kwa madhabahu. Kwa maana hana uwezo mwingine anaweza kufanya, ni akuondoe kwa madhabahu akumalize hivyo tu. Atumie njia zote zile anajua, zote zile anajua. Hata kama ni kuongea akuongeleshe. Na kuna watu ambao hawajijua, kila sauti ikiongea wanasemanga Mungu aliwaambia. Hao watu wako na shida sana, very shallow. Wanakuambianga Mungu amewaambia. Mungu amenionyesha. Mambo ndio unaona sasa. Kuna mtu anaamini tu akionyesha kila ndoto ameota tu ni Mungu. Ni Mungu. Haleluya. Kila ndoto ameota. Anaamini kila ndoto ambayo anaota. Na ndio unaona hapa ninafundisha. Kwa maana kitu ya muhimu sana ni kushika mafundisho. Kwa maana ukishika mafundisho, shetani atapitia wapi? Akipita hapa, oh, ndio huyo amepitia hapa. Akipita hapa pia ni yeye. Akipita akikuja pia na juu sio Mungu. Unajua oh, ni shetani lakini amekuja leo, amekuja na juu. Hajapitia chini. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo bidii yake yote, juhudi yake yote ni ya kuondoa katika madhabahu. Angalia, maybe sijui tuna intercessors wangapi hawakujua intention. Shetani ile njia alikuja nayo hawakujua shetani nia yake ni anitenganishe na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni aniondoe kwa madhabahu. Na hapo ndipo nimesema kwamba Maana ya mafundisho ndiyo hayo, kwa maana shetani unapomuelewa hana nguvu, hana uwezo, lakini sasa kama umjui, uelewi kama ni yeye. Because atatumia njia zote. Nimesema watu wengi sana viongozi wanaorudi nyuma huwa warudi nyuma kwa maana ya nje, wanarudishwa nyuma na watu wako hapa ndani. Kwa maana unapoingia hapa unafanya mtu urafiki kuliko Mungu. Na mimi naitwa Apostle Mwendwa. Mtu unamfanya kuwa karibu na wewe kuliko hata Mungu. Kuliko Mungu. Si mbaya kuwa na rafiki, hata mimi niko na marafiki. Lakini niko na marafiki. Lakini siwezi kumpatia nafasi ya Mungu. No. Niko na marafiki. Kuna pastor ameniambia anataka kuniona. Juzi alikuwa ameniambia anataka kuniona. Na wakati ambapo Saidi amekuja nimemwambia, nimesema hapana, aambiwe saa 9 ya jioni, na nikamtumia message nikamwambia saa hii siwezi patikana. I'm very busy with God. I'm very busy. Play your part. Ni msaada wangu bado kuna kazi ambayo ananisaidia, lakini siwezi kumpatia nafasi ya Mungu. No. Hapana. No. Sasa unakuja ule mtu umempata kwa madhabahu, anakuwa mnakaa naye kama mmeunganishwa na super glue. Mnafanyiwa ingine inaitwa demonic marriage ya shetani. Mission tu ya ni kwamba akuondoe kwa madhabahu. Unajua sasa nikwambie kitu kimoja, na usinisamee, kuja hapa. Bwana Yesu. Sasa Saraka beda kama kuja hapa. Huyu brother huyu. Sawa. Simama hapo. Sawa. Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Kutoka wapi? Kitui. Oh, good, Kitui. Kweli wewe unatoka Kitui. Western. Na wewe? Na wewe? Wewe sasa usiweki wapi? Mumisawe. Butere, sawa. Sasa huyu anabeba madhabahu ya kwao. Na amekuja hapa juu ya shida, ni mgonjwa. Huyu naye ni mgonjwa na amekuja hapa na madhabahu ya kwao. Na hiyo madhabahu ya kwao inapingana tu na hii. Huyu naye amekuja na ya kwao na inapingana na hii. Huyu naye amekuja na ya kwao na inapingana na hii. Ndio unaona the more kanisa watu wanazidi kuwa wengi, the more shida zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Bwana Yesu sasa kuja hapa Karo. Haya, Karo Julius naye ako hapa. Sinisikie anabeba principalities zote za kitu. Kwanza enda hivi, kwanza enda okay. Huyu haya sasa kuja. Wewe anabeba principalities. Na wewe unabeba wachawi. Nilijua ni wachawi, simama hapa. Huyu naye principalities. Kwa maana ziliona akifunguliwa kanisa kitu isema amen. Bwana Yesu sasa hapo ndio kuko. So shetani mjanja sana. Anachukua tu, anaona okay, anaona huyo dada ako na madhabahu ya principalities na huyu bado ako naye, anawatengeneza wanakuwa friends. Huyu anajua neno kidogo, huyu anajua neno kidogo. Kwa hivyo okay, shetani anaangalia, anajua wacha nitatumia huyu, kwa sababu nikitumia huyu hatajua. So utaona wametengeneza urafiki, but the friendship, that friendship afadhali. Bwana Yesu sana. Friendship ni kwamba huyu hawezi ondoka kwa maana ako na mission ya kuangusha huyu. So ataanza kumwambia kinyume na madhabahu, Kinyume na matoleo inatolewa kanisani. Kila wakati atamletea mshindi. Wamama wa hii kanisa wako nini? Wako nini? Wakati unazungumzia wamama wako hii kanisa, unapigana na madhabahu. Halo? Halo? Sababu kwa nini unasema kwamba wamama wa hii kanisa si wazuri? We kama Mungu ale wa we kama unataka wazuri ndio uumbe wako. Sema amen. We kama unajua wazuri uumbe wako. Sasa wameanza story za wamama bila kujua already. Sasa hiyo maroho inapigana na madhabahu na wanaanza kujitenga. Wanaanza kujitenga. Wanaanza kujitenga. Unapata kwamba wana friendship. Friendship hiyo inaendelea, inaendelea. Hii roho inajua huyu ile maneno ambayo huyu inajua kwamba ile maneno yote Mbenda anaambiwa atabeba, abebe, abebe afike mwisho. Asikie hapana. Aanze kuwa na amani kwa kanisa, achomoke aende. Mbenda abaki tu. Atafute mwingine. Kwa maana hizi kuna roho, kuna principalities na kuna rulers of darkness na kuna zile zinaitwa evil spirits, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo ni mapepo yenyewe hiyo. Lakini sasa hao ni wakubwa. Ndio tunaelewana. Na huyo mtu anabeba wakubwa hachangi madhabahu. Hachangi. Anakuanga wako kudili nao hapo ndani. Anasema nani alitoka kwa makanisa kwa madhabahu? Yule alimtoa hata ako hapo. Mpaka anaanza kushindwa hata wakati anaenda anauliza na nani anakuanga hapo? Anaambiwa anakuanga hapo. Nashangaa nani vile anaongeanga vibaya kuhusu nabii. Hata anakuanga anasema hiyo kanisa ataache, kwa nini haendangi? Hapana. Hakuna mission. Anatumika aidha anajua ama hajui. Na most cases wengine hawajui, kwa maana kama hujui neno la Mungu utatumika na shetani bila kujua. Sio kama tunaelewana? Utatumika bila kujua. Bila kujua. Utaongea mambo ambayo yale mambo unaongea huyajui. Yesu aliwaona akamwambia Baba, naomba uwasamehe kwa maana hawa hawajui kile wanatenda. Hawajui wanafanya nini, wanatumika na shetani without their knowledge. Hawajui wanafanya nini. Kwa maana hiyo maroho inaangalia, inaona ya kwamba huyu inaangalia inaona okay. Karo, anaangalia vile Karo anaendelea nini, amejitolea vile anapenda Mungu. Hiyo maroho inaona mahali anaenda, najua tukitumia mtu wa nje atajua. Wache tutumie mtu hapo ndani. Na tutatumia nani? Tukitumia nani? Hata nini? Si nani ako na cheo kanisani? Akimtumia atajua kama ni sisi. Na mtu anashtukia aliacha madhabahu. Sasa anaanza kuona aibu ile ambavyo atarudi. Anaona aibu, sasa nitarudi aje? Nitapita. Sasa nataka, lakini anauliza sasa nitarudi aje? Nitarudi aje? Nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi? Because neema hiyo Mungu alikuwa amempatia. Hiyo church Mungu alikuwa amempatia ilikatwa na ikapewa mtu mwingine. So hata akijaribu, hata saa ingine anaweza tu kusema kwamba acha niende tu nikakae pale nyuma. Anapokuja ile neno inahubiriwa, anaona kama ni kama apostle anajua. Na mimi sijui, amtishi. Anasema hapana, hiyo apostle anaongea ni kama aliambiwa. Hapana. Si niko na roho. Sasa mambo yale unaongea, roho anayachukua yale maneno, ananiambia. Ananizungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na ndiposa unaona nikasema. Na kama unaona kama nafanya nini, na nimekuambia nimekufanyia utafiti. Wewe fanya utafiti wako. Najua nilikuwa naongea kama mchezo mchezo, nikasema kwamba ni Sara akisema Nikimwambia atasimamia nini, lakini nikamwambia ujue kuna hatari. The more una handle vitu mambo mengi kanisani, the more una attract mapepo. Sasa yale mapepo yakikuja hayatakupiga ngumi, hapana, itakuconvince. Itakuconvince. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na nikasema mara mingi sana, nitatumia nje, na ukiona hawafanikiwi nje, watumie mtu ambaye ako hapo ndani, hata kama itabidi wakuambie uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hata kama inabidi wakuambie uongo. Kuna dada alikuwa anataka kuja kanisani, mambo kimeumana kikaumana, makosa, akakutana na mshirika mmoja anaitwa Nora. Akamwambia mimi nataka kurudi kwa Apostle Mwendwa, tangu nitoke mambo yangu iliharibika. Akamwambia hapana, Apostle Mwendwa alisimama kwa kanisa akasema wewe ni mubaya sana, hata ndoa yako ni wewe unaharibu. Haleluya. Sasa nashukuru Mungu. Kaenda kauliza Pamela, nilisikia Mwendwa Apostle alisimama kanisani akasema mimi ni mubaya nini na nini na nini na nini na nini. Akaambiwa wewe. Akasema niliambiwa na Nora na akaniambia alikuwa. Bwana Yesu sasa. Yaani hiyo mambo niliuliza hapa hata mpaka nikaita wazee fulani nikauliza naweza kuwa niliongea hivyo na nikasahau kweli. Bwana Yesu sasa si mchezo. Na huyo mtu kwa maana deliverance naye alikuwa naye hapa. Na unaona sasa ile maroho sasa ile tu anafikiria na anasema sasa nitarudi, akaenda akakuta na hao watu walitoka GMCC, I don't know ilikuwa inaitwa GMCC wakati huo, ndio. Hata nashukuru sana kwa maana sasa watapoteza network. Sasa they know. Sijui wanajua nanga. Sasa wewe unaenda, mimi nilitoka, mimi nataka nirudi, unajua mambo yangu yaliharibika. Akamwambia we, Apostle Mwendwa alisimama mbele akatangaza, akasema hiyo kanisa usikanyange, wewe ni mbaya sana. Bwana Yesu sasa. Kwa hiyo si mchezo. Sicho, and especially Kayole, si mchezo. Na ndio unaona nisema kwamba usimame vizuri, usimame na madhabahu, usiondoke hapa vile wengine waliondoka. Kuna watu waliondoka hii Nairobi na aibu kubwa sana. Kuna watu waliondoka hii Nairobi vibaya sana, walimalizia vibaya kwa maana hawakuelewa kuhusu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na Ayubu hii mambo alikuwa anajua, alikuwa anaelewa. Alikuwa anasema kwamba alikuwa anachukua sadaka ya kuteketezwa, anatoa, anamuinulia Mungu madhabahu. Mimi napozungumzia madhabahu nazungumzia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine hatujui kuinua madhabahu. Bwana mtu anakuja na mia ananiambia, Apostle, mimi nataka kuinua, nataka niinulie Mungu madhabahu. Saa nyingine nasikia kumwambia, yaani mia ndio unaleta uinulie Mungu madhabahu. Nataka kumwambia sasa, wewe fanya hivi, badala ulete hii, wewe chukua mia yako na uende ununue material ukuje uinue hiyo madhabahu tuone. Ni material gani utanunua na mia ukuje uinue madhabahu? Okay. Nikwambie wewe, wewe sasa wachana na mia, nenda ulete material ujengee Mungu madhabahu mahali pa kumtolea Mungu utoe ng'ombe sasa ujenge. Hiyo bao utanunua na ilalishwe ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tukaishi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hiyo kitu kile kishida anatumia. Anatumia njia hiyo. Na unapata kwamba wengi Wanakosa kufika mahali. Hebu angalia jirani yako, angalia kama anaenda mbali, mwangalie. Kwenda kwake mbali ni vile ni stamina ako nayo katika madhabahu. Kwa maana hata wakuendee wapi, hata wajaribu nini, ukiwa kwa hii madhabahu hawakuwezi. They know hawakuwezi, wanajua hawakuwezi. Si ati ni wajue, watenganishe mtu na madhabahu. Nashukuru Mungu, Biblia inasema kwamba Ayubu, amen, shetani akawa anaenda, akaenda mbele za Mungu. Wale watu wengine wakienda mbele za Mungu, shetani pia akatokea hapo na faili zake. Haleluya. Na ashasi wake. Mungu akamuuliza, umetoka wapi shetani? Haleluya. Akamwambia, nimetoka kulandalanda huku na huku na huku na huku. Mungu akamuuliza ukifanya nini? Kwa maana anajua kazi yake. Akamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Haleluya. Umemwona? Nashukuru kwa sababu ushuhuda huu unatolewa hapa. Verse 9 ni shetani anatoa ushuhuda, anasema ndipo shetani akamjibu Bwana kusema, je, huyo Ayubu. Basi je, huyo Ayubu hujamusha Bwana bure? Huyo Ayubu anamusha Bwana bure. Haleluya. Yaani kwa ufupi hakumuona, kwa maana ukiwa kwa madhabahu hawezi wakakuona, wakuita kwa vioo hawezi wakakuona, wanaona moto. Haleluya. Wakikuja kwa nyumba yako wanaona moto, wakiita ndoa yako wanaona moto, wakikuja kwa biashara yako ni moto. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Akauliza, wewe umemzingira kwa ukingo pande zote, umemzingira kwa ukingo pande zote. Bwana Yesu asante. Ya kwamba wewe huwezi, ya kwamba hata siwezi nikamuona, umemzingira na ukingo pande zote, na kuombea ukazingirwe na ukingo pande zote katika jina la Yesu Kristo. Wakati kama huu ukazingirwe na ukingo, Bwana akakuzingire na ukingo, Bwana akakuzingire na nguvu zake, Bwana akakuzingire na moto walio kutoka kwa hii madhabahu. Mungu akazingire ndoa yako kutoka kwa hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Simama ushangilie Yesu. Na vitu vyote alivyo navyo, naweza kaa na vitu vyote alivyo navyo, na kazi ya mikono yake umeibarikia. Kwa sababu kazi ya mikono ya mtu inabarikiwa kwa sababu ya madhabahu.
Amen.
Yes. Mwile Mungu madhabahu. Unajua hawa watu, haleluya. Hawa watu wanaabudu mashetani. Hawa watu wanatoanga. Hawa watu wanainulianga mashetani yao madhabahu. Hawana mchezo na hawatoangi pesa. Kama pesa wanatoa ni ya kusukuma, wanatoa damu. Na mtu anatoa kile anapenda. Mtu anatoa brother yake, anatoa mtoto wake anayependa, anatoa yani kila na wanajua, they know what you love. They know. Wanasema kwamba tunataka your brother. Wanajua unapenda your brother kuliko your wife, huyo ndio ataenda. Wanabakisha kile utaki. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Je, unaona watu wengine wanasema huko Kitui wanashikeshanga sana. Mtu akiona baba yake amechukua majini, anaanza kukunywa bangi, kwa maana baba yake atamchukia. Na baba yake akimchukia hata mashetani atachukua. Inataka yule mtoto anaweza kusaidia yule mzazi. Huwa hatakikani na nini?
Hata wacha, sio lazima iwe nini, sio lazima iwe nini marijuana ndio inaitwa weed. Hapana. Hata ukivuta sigara vizuri, uivute vizuri, ile original, ile ya kufunga ile, unajua ile ya kufunga. Hey, shida ambaye anaangalia hata macho anasema hii macho ya mtu imeharibika, meno inakaa blackboard. Akitembea yani ananuka kitu kingine, unaona akipitia karibu na wewe upigwe na hiyo hewa utaachwa ukitapika. Security yake ni ile hewa akikupiga nayo. Ananuka vibaya kuliko choo. Hii nini ya City Council. Bwana Yesu asifiwe. Ananuka mbaya. Amechanganyikiwa. Bali ukimwangalia hata vile anatembea hii. Bwana Yesu sana. Sasa huyo kama baba yake ako na majini haitakubali mtu wa namna hiyo. Na baba yake anaona huyu mtoto huyu nimetoa, sina matumaini wapi? Sina matumaini hapa. Hawawezi kukubali mtu ambaye ni mwenda wazimu. Hawataki, hawataki. They need what you love. Taka what you love. After that, the next step, watakuja to the second, what you love. Kile unapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Lakini unajua sisi kanisani tunatoanga kile hatutaki, tunabakisha kile tunataka. Oh, hakuna amen. Kuna kuinulia Mungu madhabahu. Wakati mwingine tunaangalia mtu unaona kwamba sasa ninashukuru na ni sawa tu. Kusema nimemuinulia Mungu madhabahu ya 7,000. Wakati mwingine naangalia naona ni sawa, lakini nikifanya hesabu hii madhabahu kuyainua hii tu hii 100K iliisha na kitu hii. Nilihesabu zilipopita 100 nikaachana nacho, nikaacha kuhesabu juu nitasikia uvivu. Bwana Yesu sasa juu nitasikia uvivu, nitasikia uvivu. Yaani nitasikia uvivu, nikasema sasa sitaki kujua. Hata sitaki kujua. Kumuinulia Mungu madhabahu. Bwana Yesu sasa. Nataka niwaonyeshe ni kwa nini, kwa sababu watu wengi wanauliza ni kwa nini. Wakati mwingine hawa watu ni wa mataifa. Panapata kwamba wanapinga Wakristo kwa maana wao wanainua madhabahu sana. Inua madhabahu. Asiye mtu ametoa brother yake apigane na wao, mtu ametoa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Nasema madhabahu ikakuzingire na Mungu akakusaidie tuelewe jambo hii ya kwamba kumuinulia Mungu madhabahu ni kwa faida yako wewe mwenyewe, ni kwa faida yako. Ayubu mali yake ilizidi kuongezeka na Mungu akaweka ulinzi. Kuna watu ambao wana mali lakini haina protection. Haina protection. Mtu anaweza kuwa ako na ndoa lakini haina protection. Haina protection. Sasa hiyo si ndoa. Ikipitwa tu, yaani shetani akipita tu anapita nayo dakika moja tu. Mtu ako na pesa, pesa kama pesa. Unapata kwamba ile pesa haina protection. Shetani ana shida, hiyo akianza tu kupita naye anapita naye tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kitu ambacho kilikuwa kinazuilia shetani kufikia Ayubu ni altar. Na katika sababu nimekwambia madhabahu huwa ni ukuta unawekwa. Juzi kuna mtu nilikuwa namuombea hapa. Na nilisema kwamba nikasema siku moja kuna magonjwa aina mbili. Na kitabu cha Yakobo, hebu tusome hiyo ili ile nazungumzia James, I think James chapter 5. Tusomee hapo James chapter 5.
James chapter 5 kuanzia mstari wa 14, 14.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi.
Dhambi isiyo ya mauti
Mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na
ataomba, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti.
Endelea part B. Part B.
Iko dhambi iliyo ya mauti.
Iko dhambi iliyo ya mauti.
Sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti.
Isiyo ya mauti. So unaona hapo kuna vitu nataka kuzungumzia hapo. Bwana Yesu sana. Na nataka kuzungumzia kuhusu ugonjwa ambayo kuna magonjwa aina mbili. Kuna ugonjwa wa mauti na kuna ugonjwa sio wa mauti.
Amen.
Na yote ni magonjwa.
Amen.
Kuna typhoid, lakini hiyo typhoid imemshika mtu ikiwa ni ya mauti. Na kuna typhoid ambayo si ya mauti.
Amen.
Kama tunaelewana? Because malaria umegonjeka mara mingi, lakini hiyo malaria imeua watu wengi. Hayo magonjwa ambao, ugonjwa ambao wewe ulipona, kuna mtu alishikwa na hiyo ugonjwa na akafa.
Amen.
Kwa nini hapo? Na alikunywa dawa ile tu ulikunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ugonjwa wako haukuwa wa mauti.
Amen. Amen.
Sio tunaelewana hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. So hapo ndipo alikuwa anasema kwamba, anasema hivyo, anasema kwamba kama kuna ugonjwa na mtu ako na ametenda dhambi. Na sasa dhambi hii, ule ugonjwa umekuja, ule ugonjwa ni wa mauti. Yohana anasema kwamba ule mtu akiombewa kama si wa mauti atapona.
Amen.
Kama tunaelewana hapo, Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Lakini nataka niseme kitu hapa ninaposema kwamba hapo ndipo nazungumzia kwamba kama ugonjwa mtu ametumiwa ni ugonjwa wa mauti, hata akikunywa dawa huwezi ukapona, kwa maana ule ugonjwa ni wa mauti. Huo utahitaji maombi, ukombozi.
Amen. Amen.
Haleluya. Juzi nikaombea mtu hapa, na alipomwombea nashukuru Mungu kwa maana alimponya. Lakini usiku kukakuja watu wawili, siwaoni sura lakini wanaongea, but nawaona, na wananiambia, kwa nini ulikataa na nani? Si ungemwachilia tu apumzike. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikimwombea nijua hii ugonjwa hii achi, lakini hii ugonjwa ni ya mauti. Hata yeye mwenyewe alionyeshwa. Alionyeshwa. Akakuja akanielezea, akaniambia mimi nilikuwa naota ninazikwa, lakini mimi nashangaa kwa maana naona nikiwa ninazikwa nimewekwa kaburini, lakini bado nasimama. Sasa nasema hawa watu hata kama wananizika, si hata mimi nasimama huku nje. Yaani anaona watu wawili, kuna yeye ako wapi wakimzika, lakini bado hako huku nje. So Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mimi nikapata revelation. Hii spirit ni spirit ya mauti, lakini sikumwambia, but I prayed. Nikasema nimepangua mipango yote katika jina la Yesu, kwa sababu kupitia madhabahu Mungu akamtetea kupitia madhabahu.
Amen. Amen.
Lakini nataka nishukuru kwa maana Mungu tayari alikuwa amemuonyesha ushindi, kwa sababu alikuwa anasema, alikuwa yani anawashangaa mbona wanamuzika na hayuko kwa jeneza.
Ako nje. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata kama wamefanya hivyo kupitia madhabahu, wanafanya kazi ya bure. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nasema watafanya kazi ya bure, sababu umejiunganisha na madhabahu, hata wakuendee wapi, hata wajaribu njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kiwa hakuna vile wanaweza kucontrol your destiny.
Amen.
Ukiwa umejiunganisha na madhabahu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hawezi. Shetani hawezi jambo lolote. Hawezi. Alikuwa anamtafuta Ayubu. Anatafuta watoto, anatafuta hata vitu zake. Kuna watu katika familia wakinunua ng'ombe iwezi kukaa, kinunua mbuzi iwezi kukaa. Kwa maana hizo vitu havina, hizo vitu viliinuliwa madhabahu mengine. Kuna mtu aliinua madhabahu hapo akasema hapa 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 nini, hakuna mtu ambaye ataendelea. Hakuna ng'ombe itanunuliwa hapa ikae na ama mbuzi. Hata kuku zikiwa nini, ukinunua kuku haziendelei. Zinaanza kugonjeka, zote zinaisha. Bali nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wamejiunganisha na madhabahu hii, wameanza kufunguliwa, wameanza kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia ushuhuda hata wengine unaona kwamba Mungu unaweka nini, unaweka tusungura ni Mungu.
Amen.
Unakuta hata kwenu hakuna paka. Kakiletwa tu kanakonda, kanakonda tu kanajaribu kuwepewa maziwa, kanakonda tu kanaanza kulia macho kanaenda. Sasa Bwana Yesu sasa kuna madhabahu ya kimapepo, kuna madhabahu ya destruction, kuna madhabahu ya uchawi ilisimamishwa hapo.
Amen. Amen.
Mkilete paka wanaanza kukunywa damu paka. Kile kinaanzaonekana kwa hiyo boma labda panya, lakini sio paka. Yaani sio kitu ya kufungwa. Kilete tu kamfua kanakuja hapo. Kanaanza tu kukonda tu bure, si kanaenda. Kale kingine kanaenda. Na hakuna mtu anachukua hatua ulize ni kwa nini hapa tukiweka mbwa hapa hakaagi. Bwana Yesu sasa. Praise the name of the Lord. Kwa nini tukinunua mbuzi hapa iendelee? Iwezi kukaa. Kitu itatokea tu. Na mimi ninasema kwamba vitu vingine hata kuzishunga ni kazi rahisi sana. Kama mbuzi ni kufunga tu, jioni mnafungua. So unapata kwamba mboma iko na watu, lakini hiyo mboma haina mbuzi. Na mbuzi haitaki mambo mengi, ukifunga tu nini kwa fence, hiyo ingine ufunge hapo, hiyo ingine ufunge hapo. Utakaa jioni na kuja tu unafungua. Hata ng'ombe. Unapata kwamba hizo vitu haviwezi kuonekana katika boma. Kwani zinakosa kupatikana katika boma? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord. Na kuna watu wanakaa hapo toka asubuhi mpaka jioni, hata kama wanaenda tu wanaendanga wanarudi tu hapo, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea kwa pesa haiwezi hitajika ya emergency kama 3,000 mtu achukue kuku hapo auze. Bwana Yesu asante.
Amen.
Asipopiga simu aambie watoto wake, nitumie 2,000, nitumie. Mimi nasema kama unataka kusaidia mtoto mzazi, mnunulie mbuzi ya maziwa, mwambie hii mbuzi shunga.
Amen.
Hajazeeka, kama hajazeeka kiwango ya kwamba hawezi kosa kwenda kufungua mbuzi alete na aende afungue ikakule, utakuwa umemsaidia zaidi.
Amen.
Kwa sasa hiyo ukimtumia atakula, hiyo ingine atakula. Lakini akitumia mbuzi pale, kitu ya kwanza atakuwa mbisi. Itazaa.
Amen.
Itazaa mbuzi zingine, kunywa maziwa. Bwana Yesu sasa hata tule tumirogi kwa hiyo tunaanza kuona hii boma inainuka. Imeanza kuonekana mbuzi.
Lakini jambo la kwanza ni kushughulikia madhabahu. Kile kinafanyanga hiyo mbuzi zikae hapo. Kile kinafanyanga punda hapo isikae. Watu wasiposhota maji na mgongo, hawezi kuonekana punda. Hata punda, na sijui kama punda zinangojekanga. Inangojekanga punda? Sijui. Huwa zinafanywa vaccination. Basi mimi siiona. Haleluya. Mimi sikuona. Nafikiri ziko na nini? Antibiotics. Antibiotics nyingi. Nisikia ni wapi wanasema mtu anakunywa supu ya punda hawezi gojeka. Amen. Okay, I don't know, nilisikia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikwambia ukakunywa supu ya punda. Amen. Kitabu cha Genesis, Mwanzo chapter 8. Tusomee verse 15.
Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinacho kitambaacho na kile ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa hapo tunasoma verse 18, ilikuwa nataka sana. Inasema basi Noa akatoka katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Verse 20, Noa akamjengea Bwana madhabahu. Bwana akamjengea Bwana nini? Madhabahu. Akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi. Kuna wale ambao clean animals and unclean. Clean animals ni kama Biblia inasema ile Mungu alikuwa ameambia Israeli wasikule kama clean animals kama kuku ni animal. Okay, kuku, ndege ingine unclean nguruwe na vile watu wanaipenda. Juzi ilikuwa last year. So mahali kulikuwa nyama ya nguruwe. Sasa tulikuwa naisha. Sasa watu hapana, alikuwa anauza nyama, alikuwa anauza nyama na mafuta. Sasa hiyo mafuta ya nguruwe Nikajifanya tu sijui saa, kwa naona mtu anakuja anaongea Kikamba Kiswahili, haleluya. Hii unauzaje? Na nishangaa sana kwa sababu chupa ndogo kuliko hii, ile ilikuwa rahisi, ilikuwa 300, ndogo kuliko hii. Hii iko hapa. Yaani size hii. Size hii. Ile ilikuwa inatoka ndogo. Ilikuwa inatoka na hapa kanisani peana 200 anasema ni expensive. Lakini ya nguruwe ilikuwa inatoka 350. Sasa hiyo ni rahisi, kutoka hapo tunaenda ya 500, kutoka hapo kulikuwa moja ya 1000. Sasa nikamuuliza hii mafuta inaniweka na nini? Akaniambia haya, kwani hii mafuta na vile mimi nasikianga ni dawa ya Wakamba. Nikamuuliza dawa ya Wakamba aje? Kwa sababu wa Mkamba. Amen. Kaniambia si nasikianga Bwana Yesu. Sasa praise the lakini nashukuru. Yaani hata ukiangalia yule mtu ananunua hiyo mafuta asirogo, unaona hata anakaa alirogo akiwa kaisha. Yaani ile anakuja na ile ngozi yako naye. Aliisha huko mpaka njaa ndio zimebaki. Yaani unaona hata unauliza huyu sasa anaogopa kurogwa wapi? Lakini najua tu alijiroga asirogwe. Pigia Yesu makofi basi. Sasa nimekumbuka hiyo. Nimekumbuka. So kuna watu wanapaka mtoto anasema kwa huyu mtoto wangu napakaka mafuta ya nini asirogwe. Ah, unakuwa umeroga huyu mtoto asirogwe. Bwana Yesu asante. It is unclean and that is why hata Yesu alipotoa mapepo ili inajua mapepo inajua kwao, ilimwambia badala tu tupeleke kuzimu, tuingie tu hizi nguruwe na hizi nguruwe ni zetu. Yesu akawaambia, Yesu hakuwa na shida na akaruhusu, kwa maana mapepo ilikuwa kwa maandiko. Yesu akasema okay, ni sawa. Zikaenda zikaingia kwa nguruwe. Sasa nguruwe inabeba mapepo original. Hallelujah. Lakini sawa, mimi sikwambia usikule, lakini uombe na ufast. Hallelujah. Na uitolee sadaka. Bwana Yesu sasa. Okay. So Mungu akamtolea Noa, akamtolea. Mimi nilikuwa kwa hiyo tu, kwa kwamba Mungu akamtolea wanyama wale ambao ni safi na ndege wale ambao ni safi. Mungu akasikia hiyo harufu akiwa mbinguni, akaweka covenant. Akasema kuanzia leo, akaambia Noa, ninaweka covenant wewe na kizazi chako, hata mimi nikiwa, ya kwamba sitaharibu nchi tena na maji. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia kwamba hii nchi itaisha tena, nimeweka agano. Yaani Noa aliinua madhabahu, hata leo inaongeanga na kwa kizazi ile madhabahu ambayo aliinua. Na sasa hiyo ndio shida sasa. Kama Noa anaweza kuinua madhabahu iongee hata leo, au kama babu yako madhabahu aliinua. Na wakati una, yani mtu ambaye Noa ndiye aliumba rainbow. Hakukuwa na rainbow. Mungu akasema mvua ikitokea kama inataka kuzidi rainbow, inaambiwa zuianga hiyo mvua. Hiyo ndio aliweka akaweka. Kiswahili inaitwaje? Kiswahili inaitwaje? Haijaandikwa hapa. Bwana akamjengea. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. So Mungu akaweka agano. Inasema kwamba Mungu akaweka agano. Akasema sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu. Kwa maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya. Hiyo ni kwa sababu ya covenant ya dhabihu, madhabahu aliyojenga. Tunaona kwamba kila mtu ambaye anajenga madhabahu hufanikiwa.
Fanikiwa. Niishi mtu ambaye alimjengea Mungu madhabahu, amefanikiwa. Ako sawa. Kwa maana alimjengea Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ako sawa. Huwezi ukamjengea Mungu madhabahu. Kwa sababu ile madhabahu umemjengea Mungu, ile madhabahu inanena, ile madhabahu inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unapomjengea Mungu madhabahu. Hapa kuna watu ambao yale mapato wanapata, hakuna mtu wa familia, hata baba yake hakuona hayo mapato. Na si kwa maana anafanya kazi nzuri, ile kazi anafanya ni kazi nzuri. No, ni kwa maana amejiunganisha na hayo madhabahu. Amemuinulia Mungu hii madhabahu. Yaani anabarikiwa. Kwa napata ushuhuda na ndugu mmoja ambaye bosi yake amemnunulia mattress ya 300,000. Yaani mattress ya 3, sio 300, 3. Sasa imeenda akapeleka huko huko Ushago. Sasa itoshei kwa mlango. Sasa wacha majirani waone. Wakasema au ameingia seta ya Illuminati. Kwa maana mattress yenyewe ni kubwa kuliko nini. Sasa nini sasa atafute fundi kwanza nyumba itolewe nini mawe kadhaa na mlango, mattress iingie ndani ya 300,000. 300,000. Bwana Yesu asifiwe. Ukiinulia Mungu madhabahu, atafuta vitu vikuje kwako. Anafuta vitu vya mataifa, anafuta pesa, anafuta mali.
Amen. Amen.
Unaona? Si niko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yes. Ukimuinulia Mungu madhabahu. Mimi naulizaga sana, nauliza kama watu kama Wahindi. Ni Wahindi ama ni Baniani? Wale wanakuanga na nini hapa wanaitwaje? Baniani ile original inakaanga yani. Hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulijua nao siku moja na hapo tunao wanajiunganisha na hii madhabahu, wananiambia hata kama hatukujangi, tutasimama na hiyo kazi, tutasimama na hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni wa kuangaliliwa. Mara ya kwanza nilikuwa na attitude, lakini nilizoea sasa. Sasa hao ni wa kuangaliliwa tu. Niambia mzee yako kuja na yako kuja na furaha. Na kuna mtu anataka kumtoa kazini. Haleluya. Kuna mtu anamsumbua. Namwambia huyu atatoka. Vile namwambia huyu atatoka tu. Anatoka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu. Nao nawapenda sana. Hawana mambo mengi. Just sometimes Christians are very complicated. Anauliza ni ngapi atoke? Sikuweza. Na ni sawa tu. Ni ngapi atoke? Mwambie 100 tuna bangeni kidogo. Na hataki huyu si wa kuokoka. Haleluya. Bwana Yesu asa. Sasa huyu si wa kuokoka. Hata akipiga simu anahakikisha kwamba watu wengine hapo hawajajua, kwa maana wasiletewe shida kwa deni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimjengea Mungu madhabahu, Siri iko hapo tu.
Amen.
Na uzito utategemea vile madhabahu yale umemuinulia Mungu, ndio itakuwa na nguvu.
Amen.
Haya madhabahu vile imeinuliwa, the more iko na nguvu. Sasa imefuta Wahindi, imefuta Waislamu. Si umeona Waislamu hapa? Wako hapa wetu wengine rangi, lakini na wanakuanga tu hapa tu. Zamanga Bwana asifiwe, na waangalia tu hivi tu. Najua wewe huyu. Wako hapa na ni wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi madhabahu ile inainuliwa inategemea vile unayainua. Vile vile inainuliwa, vile unayainua, faida ni kwako, ndivyo inavyokuwa na nguvu, ndivyo inafuta baraka, ndivyo inafuta nini, vile unayainua yale madhabahu. Si kama tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Kwa hiyo ni kwa faida. Nataka tuelewe kwamba kumuinulia Mungu madhabahu ni kwa faida yako. Yako, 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 yako. Yako.
Amen.
Hivyo tu. Faida yako. Lakini si rahisi. Kama hujaamua, kama hujui faida yake. Sasa kusema, hiyo watu wanasemanga hivyo tu. Sema kanisa ni kutoa tu, kutoa. Lakini ukimuuliza muulize zile zimekula na hospitali hizo hazina shida nazo. Na hiyo kutoa tu anasema kutoa ni 100 tu, anatoaka. Ni 100 tu. Bila kumbe madhabahu yako inaona tunamalizwa. Huyu mtu vile ambaye anazidi kuinulia Mungu madhabahu atatumaliza. Maadui, maroho ya maadui inaimuingia. Anajitenganisha na madhabahu. Anaenda tu anaisha tu nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord.
Amen.
And I like encouragement wanakuanga naye hawa watu wanataka. Yaani naonaga saa ingine nafanyia mtu ukombozi hapa hiyo, yaani hao, Au huyu anaambia anasema I'm not ready to give up. But unaona kwamba mtu ako ndani ya Mungu ako ready to give up very easily. Bure tu. Ready to give up. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Nitapigana na wao mpaka wote nitawamaliza katika jina la Yesu. Nitapigana na wao in the name of Jesus. Mimi napenda roho inakuwaga na simba. Nimechunguza naona kwamba unaona, yani simba unaona amekamata mnyama na hata akiwa chini. Ameanguka chini na hawezi achilia huyo mnyama. Anagongwa, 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 anagongwa. Mnyama akianguka kama akikaa kama anataka kwenda, simba anaanza kuanguka. Amuvuata. Ndio inarudi tena, inaona huyu jamaa sikugonga vizuri. Anagonga, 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 anakaa kama amekufa. Anasema anaangalia tu hata kama anaumia anasema kidi ni nama tu. Hizi ni nama tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Roho ya simba, roho ya kutosarenda. Kutosarenda hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio unaona. Ndio unaona sio. Nasema lazima ujinani sana. Even hii mambo ya Mungu, even hata yule amekuoa kwa ndoa anaweza akakutoa kwa madhabahu haraka sana. Akakutoa katika imani ya Mungu haraka sana. Kama wewe mwenyewe hujaamua. Na si ati hajaokoka, ameokoka.
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa sababu hiyo ndio inakuanga nini ya mwisho ya shetani. Samsoni alimalizwa na mpenzi wake Delila. Huyo ndiye aliharibu ndoto zake. Huyo ndiye alihijack ndoto zake. Haleluya.
Amen.
Oh, hakuna amen.
Amen.
Hakuna amen.
Amen.
Bwana Yesu sasa.
Amen.
Yes. Hata kwa kuachia kitoto zake ni yule tu alikuwa msaidizi. Kwa hiyo hata kama ni msaidizi, be very careful. Usielewe area moja. Halo? Na kama shetani anaweza tumia kwa yule ambaye ni msaidizi, si mtu mwingine, alipitia kwa nini? Kwa Adamu. Hata Mungu alipokuja akamuuliza Adamu, no Hawa, akamuuliza Adamu, umekula ile tunda? Akamwambia yule msaidizi ulinipatia ndiye amenipatia na nikala. Mungu akamwambia hapana, aliona ni ukweli. Huyu jamaa nimekaa naye miaka 400. Shetani alikuwa tu anakuja na mwambia
Hakuna wa kufanana naye.
yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, hakuna
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye anaweza, Yesu, yeye anaweza,
Yeye anaweza, hakuna wa kufanana naye.
anaweza, yeye abariki Bwana. Inua mikono yako juu, wastahili Baba, ina mama mama.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye abariki Yesu, yeye abariki, yeye abariki, hakuna wa kufanana.
Naye.
Oh, Simba wa Yuda Yesu, Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda,
Wa Yuda, wa Yuda, hakuna wa kufanana naye.
Oh, Simba wa Yuda Baba, Simba, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, hakuna wa
Kufanana naye.
kuabudu Yesu, twakuabudu, twakuabudu, hakuna
Wa kufanana naye.
Twakuabudu Yesu, twakuabudu,
Kuabudu,
twakuabudu, hakuna wa
kufanana naye.
Twakuinua Yesu, twakuinua,
Kuinua, hakuna wa kufanana naye.
twakuinua, hakuna, hakuna,
Hakuna wa kufanana naye.
nasema hakuna, hakuna,
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye anaweza Yesu, yeye
Anaweza,
anaweza, yeye
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
anaweza, Inua mikono yako juu tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunasema ni asante. Hakuna Mungu kama wewe, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa Bwana wa mabwana, unastahili kupewa sifa Mungu uishie milele. Na kuinua, ninakuabudu Mfalme, ninaliinua jina lako Bwana wa mabwana, ninalitukuza jina lako. Asante kwa yale umetenda, asante kwa nguvu zako na mamlaka Bwana, asante kwa baraka tumeona katika madhabahu haya. Uhimidiwe Mungu na upewe sifa kwa sababu ya uzima. Asante kwa ulinzi, na ni katika jina Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.